MwAnA kWeTu kwa hivi sasa yu Mwanza. Hakika msikilizaji wangu unafahamu hilo. Miongoni mwa makabila makubwa ya Mwanza ni Wasukuma, ambalo ni kabila linalochanja mbuga tele za Tanganyika, likiwa karibu mikoa kadhaa kando ya Ziwa Victoria na mikoa mingi ya bara na visiwani. Kwa faida ya msikilizaji wa MwAnA kWeTu, tambua kuwa Wanyamwezi na Wasukuma si makabila mageni kwa MwAnA kWeTu, maana katika maisha ya utoto wake alikaa karibu na Wanyamwezi na Wasukuma wa pwani ya bahari ya Hindi ya Tanzania. Kwa mila za pwani ya Tanzania, makabila mengi wanaume wao wanafanya tohara, huku utani mkubwa unarushwa kwa Wanyamwezi na Wasukuma kwa kuto kuwa na mila hiyo kwa siri. Ashakumsi matusi, msikilizaji wangu, watu wa pwani wakitumia neno sumbururu kurusha watani zao hao. Sumbururu ni neno la Kiswahili likimaanisha aina ya samaki maji chumvi mwenye mdomo mrefu na gimba nene, samaki huyu akifanana na mkunga. Mwaka 1985 hadi mwaka 1986, MwAnA kWeTu akiwa Mkuranga Pwani alikuwa na rafiki yake anayefahamika kwa jina la Deogratias, akiwa Msukuma wa Pwani. Wazazi wake wote, mama alizaliwa huko Kimbiji na baba yake akizaliwa Kisiju Pwani. Wazazi hao wakikumbuka kwenda ama kuja kusalimu hapa Mwanza mara kwa mara. MwAnA kWeTu anakumbuka kuwa Deogratias makazi yao yalikuwa nyuma ya shule ya msingi Mkuranga, wakisali pamoja na MwAnA kWeTu katika kigango cha Mkuranga kilichokuwa katika parukia ya Mbagala wakati huo. Deogratias na MwAnA kWeTu walikuwa wakiimba kwaya kigango hicho. Hapa MwAnA kWeTu akiimba sauti ya pili, naye Deogratias akiimba sauti ya nne. Cha kusikitisha, MwAnA kWeTu kipaji hicho cha kuimba sijui kilikimbilia wapi. Hadi leo kipaji hicho kimekwenda na maji.
The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani for you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
MwAnA kWeTu anakumbuka kuwa wakati huo nyimbo maarufu kama vile Lulu, Kila Mtu Atachukua Mzigo Wake, Kando ya Galilaya, Mungu Akipenda, Toa Ndugu Toa Ndugu na Amin Amin Nawaambieni, ambapo nyimbo hizo za dini ya Kikristo zilijulikana sana kupitia redio mbalimbali ikiwemo ile Redio Tanzania, Redio Habari Maalum na hata Feba Radio ya Ushelisheli.
This is the Far East Broadcasting Association, Seychelles.
Naye Deogratias na MwAnA kWeTu wakijaribu kuziimba nyimbo hizo.
Deogratias wa Mkuranga kwa asili alikuwa ni Mkristo Mwanglikana. Aliingia Ukatoliki kutokana na sababu moja ambayo ilikuwa kipindi kile cha zamani, mtu unafika sehemu unakutana na dhehebu lililopo katika eneo hilo. Ukifika hapo wewe unaanza kusali hapo hapo bila kujali dhehebu la Wakristo ni dhehebu lipi. Deogratias akapata kipaimara katika kigango cha Mkuranga na Mwadhama Kardinali Laurian Rugambwa, nadhani mwaka 1986. Mwanakwetu anakumbuka kutoka Mkuranga, huduma za kiroho za kanisa la Anglican wakati huo hazikuwepo kabisa hadi Temeke mwisho Dar es Salaam, au kufunga safari hadi Kisarawe mjini. Hiyo Mwanakwetu ilikuwa safari ndefu. Kumbuka msikilizaji wangu kuwa Mwanakwetu yeye ni Mkatoliki, alibatizwa katika kanisa Katoliki la parokia ya Nansio Murutunguru Ukerewe, ambapo sasa ni jimbo kuu Katoliki la Mwanza, na hiyo ni mwishoni mwa mwaka 1974. Wazazi wake wakitokea Mlali Mpwapwa Dodoma, na siku zisizozidi 20 baada ya Mwanakwetu kuzaliwa alibatizwa. Msikilizaji wangu, kumbuka kuwa hivi sasa Mwanakwetu yupo Mwanza. Hili ni jimbo lake ambalo ndilo alilobatizwa na ndilo lililompa Ukristo. Kiroho Mwanakwetu yuko nyumbani kwao. Sasa anatembea kifua mbele. Moyoni amepanga iko siku akatembelee hiyo parokia ya Nansio uko Murutunguru Ukerewe. Mwanakwetu anaweka miadi hiyo. Mwanakwetu hivi sasa yuko parokia Malya Kwimba, jimbo kuu Katoliki la Mwanza. Eneo hili linaitwa Malya likitokana na neno la Kisukuma Golia na Lelia, yani Malya ikimaanisha sehemu yenye maakuli, yenye makulaji mengi, eneo lenye aina mbalimbali ya vyakula vinavyoweza kuliwa na mwanadamu. Haya maelezo ni kama yalivyonukuliwa na Mwanakwetu kutoka katika makala ya masimulizi ya safari ya wamishonari Afrika, yani White Fathers, walipofika Malya mwaka 1878, na makala haya yanapatikana katika mtandao wa YouTube wa Mwanakwetu. Mwanakwetu kijiji hichi cha Malya anakiita kijiji cha ujamaa Makuli, yani kijiji cha ujamaa Malya. Parokia hii inaongozwa na Padri Samson Masanja ambaye ni padri kijana. Hii ni kwa mwaka 2023 na mwaka 2024. Ukimtazama ni kijana anayejituma sana.
Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haya nawaamuru ninyi mpate kupendana. Neno la Bwana.
Hayo ni maneno ya mwisho katika Injili iliyosomwa na Padri Samson Masanja, paroko wa parokia Malya, Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza, Jumapili ya Mei 5, 2024, ikiwa ni Dominika ya 6 mwaka B wa liturujia ya Kanisa.
Misa zake karibu zote, iwe ya asubuhi, iwe misa ya misiba, iwe misa ya Dominika na sikukuu, inaonyesha anajiandaa vizuri kabla ya misa, huku akionyesha ulinganifu wa somo la kwanza, somo la pili, Injili na maisha ya sasa ya waamini wake, ambapo parokia hii ni ya wakulima, wafugaji, wachuuzi na wasomi wachache. Shajara ya Mwanakwetu imenukuu haya Januari 31 ya 2024. Mwanakwetu alipofika Malya kwa mara ya kwanza Aprili 2023, aliamua na yeye awe mfugaji mdogo mdogo wa kondoo na mbuzi. Wasukuma wa Malya walishamwambia Mwanakwetu kuwa unapotaka kufuga Usukumani lazima uende kwa mganga, vinginevyo mbuzi wako wanaweza kufa wote. Hilo Mwanakwetu alipokea vizuri, na kwa bahati mbaya ama bahati nzuri, mbuzi kadhaa wa Mwanakwetu walikufa kweli. Hapo Mwanakwetu akacheka sana. Anaambiwa na watu wa Malya aende akapiga ramli kwa mtaalamu. Unajua jirani, hata mwenzako tulimpeleka kwa mtaalamu na mbuzi wake wakaacha kufa kufa ovyo, na wewe jirani fanya hivyo haraka. Mwanakwetu alijua kuwa haya mambo yako pwani ya bahari ya Hindi tu, kumbe hata bara ya Tanganyika mambo haya yapo, lakini pia watu wenye imani zao wapo. Mzee mmoja Mkristo safi alimwambia Mwanakwetu maneno haya: unajua, unapofuga mbuzi na kondoo usiweke pamoja, maana mkojo wa kondoo ni mkali, hivyo hilo linaweza kusababisha mbuzi wakawa dhaifu. Hawa unapaswa kuwatenganisha. Nadhani hilo ndio sababu mbuzi wako wanakufa. Msikilizaji wangu, haya ni mambo ya ufugaji, mambo ya imani za Kiafrika na dini zetu. Mwanakwetu alimuelewa vizuri huyu mzee wa mwisho, lakini msikilizaji wangu, nisikufiche, Mwanakwetu sio mgeni wa ufugaji. Kwa mama yake kuna Umasai, kuna Ugogo, kuna Uhehe na Ugogo tena. Huku kwa baba Mwanakwetu ni Mpogoro mtupu. Kumbuka msikilizaji wangu, Mwanakwetu Mwanza, nyumbani kwa ndugu wa rafiki yake wa zamani yule wa Mkuranga Deogratias, waliokuwa wanaimba naye kwaya miaka ile. Asubuhi moja Mwanakwetu aliamka, aliamua kuwatengenezea banda bora mbuzi wake kwa msaada wa jamaa zake kadhaa. Siku hii Mwanakwetu aliamua kuingia jikoni mwenyewe kuwa mpishi kula cha jamaa hao wakati kazi inaendelea. Mwanakwetu alipika kande za mahindi, maharage na nyama ambazo zilikuwa ni mchanyato. Msikilizaji wangu, haya mapishi ni matamu kweli kweli. Kande ziliiva, zilivuliwa na kuwekwa katika sinia na wadau kuanza kula kande hizo. Wakati wanakula tu ilisikika sauti ya hodi kutoka kwa mgeni. Mwanakwetu alipomtazama, kumbe alikuwa ni katibu wa parokia Malya anayefahamika kama Bwana Petro Maige. Jamani Kristo, na wasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kristo apewe sifa. Katibu wa parokia hii alikaribishwa chakula hicho na alipiga ishara ya msalaba na kuungana kula nao pamoja ndugu wao. Mara baada ya mlo huo, Katibu Maige alisema maneno haya: nimekuja kuwasalimu, pia nimekuja kuleta karatasi za zaka za mlei mwenzangu ndugu yetu Makwega ambaye hakuwapo. Nilikuwa namtafuta sana, leo nimempata. Miongoni mwa watu waliokuwa hapo hapo, mmoja akasema, leo bwana Makwega umemkuta. Siku zote ulikuwa unamkosa, lakini leo yupo. Ndugu huyo akaongeza kuwa, vipi padri wetu Samson Masanja anaendeleaje mara baada ya kupata ajali? Katibu Maige alijibu kuwa ni kweli Padri Masanja alipata ajali akiwa njiani kwenda parokia jirani akiwa na gari yake.
Sasa anaendelea vizuri na yupo mapumziko kidogo. Muda mfupi atarudi kuchunga kondoo wake. Jamaa huyu akasema, mpe pole paroko wetu. Katibu Maige alisema maneno haya, unajua katika maisha matatizo ni sehemu ya mwanadamu, kama ilivyo raha na shida. Unajua unaweza ukakutana na balaa hapo hapo. Unaweza kusema mimi nitakuwa siendeshi tena magari kuogopa ajali. Hizo ajali zipo hata majumbani mwetu. Jamaa waliokuwa kando wanamsikiliza kiongozi huyu ambaye alikuwa anaongea taratibu neno kwa neno. Ndugu huyu akasema kuwa kuna wakati mimi nilikuwa nalima jirani na makazi haya, nilikuwa mkulima mzuri wa bustani za mboga mboga. Jirani yangu alikuwa nyumba ya mkuu wa chuo wakati huo. Kama unavyofahamu, Malya ina nyuki wengi. Siku hiyo ghafla nikaona nyuki wanatoka kwa wingi kutoka jirani na makazi ya kiongozi huyu, wakiwa bize mno. Kwangu pale bustanini hawakufika kabisa, maana kando nilikuwa nimewasha moto na kulikuwa na moshi mkali. Ghafla akatoka kiongozi huyu akipiga makelele, Maige, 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 ng'ombe zangu zinakufa, njoo unisaidie. Kweli nilikimbilia alipo na kumsaidia, na baadhi ya ng'ombe zake zilikufa pale pale na chache kuwa salama. Kumbe kando ya makazi hayo kulikuwa na pango la nyuki, na nyuki hao walikuwa wametimka kutoka pangoni. Katibu huyo wa parokia anasimulia kisa hicho akisema huyu kiongozi aliumwa sana na nyuki yao, na siku hiyo huku yeye Maige hakuumwa sana na nyuki, maana alikuwa na harufu ya moshi pale bustanini. Hali ya kiongozi huyu ilikuwa mbaya, akabebwa mzega mzega hadi kituo cha afya cha Malya. Hapo walishindwa kukamilisha huduma, wakambeba kwa tabu kwa usafiri ambao ulikuwa usafiri wa tabu hadi Sumve hospitali, na hapo ndipo alipata tafifu. Baada ya mgonjwa huyu kutoka, wakarudi nyumba iliyokuwa na mifugo yake, watu wakijiuliza shida ilikuwa nini. Maneno yalikuwa mengi juu ya nyuki hao. Wengi waliamini kuwa nyuki hao walikuwa si nyuki wa kawaida, walikuwa nyuki wa ulozi. Ndugu Maige aliendelea kusimulia kuwa wakati huo alikuwa mpagani, alikuwa bado hajakuwa Mkristo, lakini alikagua eneo hilo vizuri, alichunguza na kukutana na pango ambalo nyuki hao walikuwapo. Hapo hapo alikutana na masega ya nyuki, huku kundi la nyuki hao likiwa limeshaondoka. Chini ya pango hilo nyuki kadhaa wakiwa wamekufa. Akajiuliza, nyuki shida ilikuwa nini? Baada ya kuchunguza vizuri, anasema kuwa alikutana na mzoga wa mjusi kafiri ambaye alipomwangalia inaonekana kuwa aliingia humo pangoni kula nyuki au kula asali iliyokuwamo katika pango hilo. Kwa kuwa mjusi kafiri huwa anadokoa na kuwala nyuki vizuri sana. Kwa kuwa mjusi huyo alikuwa mkubwa, jambo hilo likasababisha kundi la nyuki hao kukasirika na kuleta balaa nyumbani kwa kiongozi huyu. Ndugu Maige anasema kuwa alijaribu kuwaeleza wenzake juu ya tukio hilo, hakuna aliyeweza kuelewa habari ya mjusi kafiri kudondokea eneo palipokuwapo na nyuki hao na kusababisha nyuki hao kutawanyika. Katibu Maige alipomaliza hayo maelezo, aliaga na kuondoka zake. Hapa walipokuwapo MwAnA kWetu na wale vijana waliokuwa wanamjengea banda.
Goliath alijifanya tishio. Goliath alijifanya tishio.
Dhidi ya taifa la Wanaisraeli, dhidi ya taifa la Wanaisraeli.
Aliwatusi na kuwatesa, aliwatusi na kuwatesa. Goliathi alijidai kwa nguvu za kibinadamu kupigana na majeshi ya Mungu aliye hai, lakini kijana Daudi aliyemtumaini Mungu aliweza kumpiga Goliathi na kumuua.
Msikilizaji wangu, MwAnA kWetu anasema nini siku ya leo? Msikilizaji wangu, kumbuka kuwa katika makala haya MwAnA kWetu amesimulia mambo kadhaa, lakini kubwa ni imani ya jamii zetu katika ushirikina. Kila linapotokea jambo, jamii wanahusisha matukio hayo na ushirikina, na wakisema jambo lolote lile lazima liwe na mkono wa mtu.
Katibu Maige hilo anapingana nalo, akiamini kuwa lolote linaweza kumkuta mtu yeyote na pahala popote pale, na mambo yote yanayotokea si lazima pawepo na imani ya kishirikina. Mengine ni kama haya ya mjusi kafiri tu, kadondokea katika pango lenye nyuki na nyuki kutawanyika na nyuki yao kuleta madhara nyumbani kwa kiongozi huyo. MwAnA kWeTu pia anapoyatayarisha makala haya amemkumbuka sana rafiki yake wa utotoni Deogratias wa pale shule ya msingi Mkuranga. Popote alipo anamtakia maisha mema, akimwambia kuwa yeye siku hizi yupo Kwimba hapa Mwanza na anaishi na ndugu zake wa Wasukuma wa Mwanza, na ndugu zake hao anakaa nao vizuri hadi wanataka kumpeleka akapige ramli juu ya mbuzi kufa ovyo wa MwAnA kWeTu. MwAnA kWeTu upo?
Kwa jina la Yesu sawa sawa na wachawi, kwa jina la Yesu
Kumbuka tu mjusi kafiri pangoni, mdono wa nyuki. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Shujaa wao amekufa, walitimua mbio, wapate kujiponya nafsi zao, walikimbia, sawa sawa na mapepo, kwa jina la Yesu yanatoroka, sawa sawa na wachawi, kwa jina la Yesu. Wanakoma ubishi.
Hakuna awezaye kusimama Mungu afanyapo hasira. Hakuna awezaye kusimama Mungu afanyapo hasira.
Ogopa, ogopeni Mungu mwenye uwezo wote. Ogopeni Mungu mwenye uwezo wote. Ogopa. Ogopeni Mungu mwenye uwezo wote.